Yes, karibu sana katika ILIKUAJE, karibu sana katika awamu ya mwisho. Kipindi hiki nimeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na serikali Gen Z.
Ah, sisi si Gen Z, sisi ni millennials. Youth, sisi ni youth.
You the tofauti ya ni, unajua uliweza kutofautisha ukasema Gen Z anaishi wapi ati?
Gen Z ni wa Nairobi na Mombasa.
Hakuna.
Beyond hapo wao ni youth.
Why?
You know, youth in my mother tongue inamaanisha it means youth, eh?
Yes. Okay.
But sasa venye Wajaluo wanaiekanga huko nyumbani ukitembea, then wakati umetoka Nairobi umetembea sasa unataka kurudi.
Yeah. Yes.
Kuna tu group ya vijana wanasimamanga wanasema, ah, tupeka kitu, hauwezi tuacha hivyo. Sasa the Luos wakabadilisha maneno ya youth ikakuwa youth.
You the okay.
Eh.
Oh.
Sasa while I was watching hizi mademos zinafanyika huko Migori wapi, nasema hawa si Gen Z sasa, hawa ni youth.
Okay.
Yes.
Content yako nani anakuandikiaga?
I don't know, ni myself tu, ni mimi mwenyewe.
Really?
Yes.
Okay.
Yes.
Uh-huh.
Si vitu za kuandika, ni vitu tu za kufikiria na kufanya tu.
Hauna script nini where you
Ah, siandiki, siwezi sema naandika.
Okay.
Ah, yes.
Ilianzaje?
Ah, ucheshi ucheshi tu, mingling with wale wako kwa hii mchezo, the late Othuol Othuol, alikuwa anaishi karibu na mimi, so I used to mingle na yeye kabisa.
Okay.
So nilikuwa naona venye wanazifanya, then one day tu nikaanza 2018, na from then mpaka leo ikashika tu.
Imekuwaje safari yenyewe?
Safari yenyewe imekuwa ndefu given that during that time tukiona wao wakifanya wanapata advert, so you know the idea was to get money out of it, because kama unaweza ona, ah, huyu ni huyu amefanya, ako kwa TV ameadvertise, so the idea was to get money, but it was not easy as we had thought itakuja hivyo. So the journey has been so tedious, I can say, but with consistency, persistent, tumejaribu jaribu kidogo.
Really? So unapata pesa kupitia shows, you're getting a few adverts.
Yeah, I can say yes.
Oh, nice.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay. Biggest challenge yako ni gani kama because nakuita actor, nakuitaje, actor, comedian?
We can just content creator. Siku hizi wamekuja na lugha mzuri.
Okay.
Content creator.
Biggest challenge yako kama content creator ni gani? Because you see, mtu akiwatch video yako lazima kuwe na end game, especially you, lazima uchekeshe mtu, umeelewa vile umejipackage.
Yes. Yes, yes. Yes.
So sometimes creative block,
Yes. So saa zingine the only challenge, unajua, to you content inaweza kuwa iko sawa kwa kichwa yako. Wewe mwenyewe ushajichekesha kwa kichwa unasema hey, hii ni kali hii. So una post unapata, ah, hii ime flop. So tena unakuwa na hiyo stress like, yeah, unasema hey, I didn't expect hii end.
legs kidogo.
Na venye mimi kwa akili nilikuwa nimeiunda ikaiva. So those are the kind of challenges, but we push on. Yes.
Okay. Your biggest skit ni gani?
The one I've ever done ikatoka sana.
Yeah.
Yeah, Mercedes Benz, you know, being a Luo guy. So the Mercedes skits always inanipush sana.
Hebu tuambie kwa msikilizaji hajai kukusikiza kwa, you know, you're introducing yourself for the first time.
So the first one, oh, yeah.
Yes.
So my name is, I'm known as GK Serikal kwa social media zote. The only Luo man, there's a Luo with pride and a brag sana about the German machine, poverty, sisi hapana, we don't associate with that. So the biggest content that I've ever done ambayo ilinitoa nje, people now started noting mimi, was a Mercedes Benz. A guy aligonga Mercedes nyuma. So normally when you are hit, mtu anasema tutaongea na insurance ilipe, nikupeleke kwa fundi mechanic atengeneze. So I told the guy, no, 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 no.
Yeah.
When you hit a Mercedes Benz, you don't take it to the mechanic. You just dump that Mercedes and buy another one.
Hey.
So, and we called on a chopper. So the editing made a chopper came.
Yeah.
Yeah, that is the most and the biggest ilinitoa. So people started noting me from there.
Okay.
Yes.
Of course umekuwa vocal sana kupitia maandamano ambayo umeweza ku pangwa na the Gen Zs na umezungumzia swala hili katika your social media pages. Wewe kama you're a millennial, right?
Yes, yes.
Wewe kama millennial, umetoka ukademonstrate, na ni kitu gani kinakuchukiza sana na serikali hii ya sasa?
Tunaweza sema unajua political stand ni ya mtu binafsi, ile yangu singependa niongelelee like per se, but let's say the whole thing, millennial, Gen Z wote wamejitokeleza, wame air out their views, so we support it. Ila tu shida sasa inatokelezea when now sasa tunaona goons are infiltrating the whole thing.
Ambao sasa tunasema hiyo ndo tunakashifu. But wakati ilianza, we say we support it. Views zetu ambao ziko hapo zenye tunataka tusikizwe, tunaomba tusikizwe.
Okay.
Yes.
Okay. So we ni nani? Ulikuzwa wapi? Maisha yako ilikuwa vipi utotoni?
Mi ni mtu tu nimezaliwa hii Nairobi, Jogoo Road, hapo Jerusalem, Dr. Livingstone.
So ni mtoto wa Nairobi.
Yeah. Cool Kid Kimpango, Eastlando Kimpango.
Okay.
All right.
Mtoto wangapi?
Ah, I'm alone, I'm alone.
Oh really? The only son, the only child.
The only son, the only sister to myself, brother to myself.
For real?
Yes.
Okay.
Yes.
Imekuwaje? Spoiled brat?
Ah, not kind of.
Mtoto wa kipekee unajua anadekezwa sana.
Eh? Ah, hapana.
Hakuna kushare, so do you share?
No.
Eh.
Wale wazazi wetu wale ni they were taught how to torture prisoners. So I don't say I had it easy way.
For real? The only child, uongo bwana.
Yeah. Nimeipigwa mpaka ninauliza huyo mama, uko sure mimi ni wako?
Lazima una
Eh?
Mam. Eh.
Then I said I move out. Then akasema enda kabisa na upotee.
Ulikuwa una move out at how old?
I was feeling like, I think it was 12 yeah. I think I was feeling wananikaza sana kwa hiyo nyumba.
At 12 unahama unaenda wapi?
Unajua saizi hutaki kujua unaenda wapi, but it's threatening them I can move out of this house.
Eh. Eh. Yeah.
But unaona anakupangia pia na kuescort kwa gate. Kwambia sawa, enda. That's why it was not easy. I cannot say I'm spoiled.
The only child.
Yeah, the only child.
Unajua ukiwa kwanza ukiwa tu na firstborn kuna vile jinsi ambavyo unamkuza. Kabla ya second born, second born hata unaweza mwacha kwa barabara ukamkujia kesho.
Kumkujia kesho.
I know. Sasa I can imagine tena, sorry by saying this, not to sound tribal.
Yes.
Luo son. Au bwana.
Maybe waliamua kupanga mapema.
Eh.
Waliona hiyo uchumi hapa mbele. Gen Z wataandamana.
Kuna wakati unahisi kwamba you love a brother, maybe sister, sibling tu wako.
Yes. Yeah, I've always seen people, unaona mtu anapigiwa simu na ndugu yake, wanakosana, wanagwarana, like, ah, huyu ananisumbua sana. Yeah, I miss kind of those things. I always tell my guys, ah, wewe uko lucky. I would have wished ndugu yangu ati sasa huyu nimemfanyia hii, nimemsumbua na tumesumbuana. The stress they go, yeah, I miss it, I miss it. And the love they receive also same.
Okay.
I miss it.
Uli move out lini? From your
From my parents, yeah, 2010, I think. 2010.
Okay.
Yes.
Una umri gani sasa hivi?
33.
Okay.
Yes.
Okay. So 2010 ukatoka ukaanza maisha, ilikuwaje?
Yeah.
Considering unajua the only child, whatever you ask for unapatiwa, kila kitu kiko. So sahii
Yeah. No, depends if your parents are wealthy, that is. But sasa unajua hujauliza kama wangu walikuwa wanajiweza ama wajiwezi.
hata unaonekana si ushajiita cool kid.
Ah, no. No, I won't say it. I had it rough sana. Yes, I had a stepping stone. Na shukuru. Yes. So moving out was not that difficult sana. Sasa ni challenges tu za wewe sasa ujikuze huko nje because you cannot go back home ati yao.
Ulinunuliwa sheets, ulinunuliwa bed sheets na nani, mama?
Ninalemewe, ninakuja. Yeah, you can imagine a mother doing all that.
So
Ule anakuja mpaka na mavikombe.
ulifanyiwa shopping ya nyumba.
And she would make sure every weekend anakuja. Uko na hii, eh? Oh, yes, so you can understand. So anajaribu kuimagine nimetoka, amini nimetoka.
Oi, okay, maisha inaweza kupiga by the way, umejaribu kufanya content because ni content creation, eh?
Yes.
Kitambo uanze kuona pesa, uanze kuona returns, it takes a bit of time.
Yes. Yeah.
So for you ilikuwaje?
To me it has taken 8 years to me to see a coin out of yote ninafanya.
So kipindi hiki 8 years ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nang'ang'ana tu kuzifanya fanya ama kibarua ile nilikuwa nafanya.
Eh, because lazima ukule, ulipe kodi yako ya nyumba.
Ah, nilikuwa na vibarua hapa na pale tu. I never say I lacked. So nilikuwa tu na vibarua zinanilipa tu.
Okay.
Yeah, initially I was employed at Ukwala supermarket before it collapsed back then. So after that kaingia mahustle tu binafsi tu.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unafanya kazi gani Ukwala?
Ukwala, si tulikuwa wale macashier hapo mbele.
Oh, okay.
Unakuja tunakupigia hesabu unaenda na
Na mbona pin?
na nini, leta ni password.
Password.
Leta password.
Eh, kitambo ikuje.
Password.
Eh?
Huyo jamaa pia anataka kubounce, eh.
Una Ai, why though?
Anaona enda na own supermarket. I think they're just like that. You know when you have a key to something, una feel kama you are part and parcel.
Ai, ah, ah. Unataka kusumbua watu. Okay.
It takes like 5 minutes kitambo kuja.
5 or 10 ama 15.
5 or 10.
Utasimama hapo for a while.
Password.
So umesomea nini?
Yeah, Kenya nimesomea, I did criminology, security studies, yeah.
Ah.
Yes.
Na hukutaka kuingia kwa hiyo line?
No.
Why?
Sometimes vitu umesomea sio vitu unatoka unafanya.
Hiyo ilikuwa ni cheti ya nani, ya dada ama ya mama?
Maisha tu inakuja. Ilikuwa ya dad.
Yeah, okay.
Akili yake alikuwa na mpango zingine na yes. But haikuingiana.
Okay. So dad anafanya kazi gani?
Wote tu I say the businessman, a businesswoman.
Okay. Okay.
Yes. Wako tu kwa hizi biashara ndogo ndogo tu za kujikuza.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa maisha unajuta nini sana?
Yenye mimi najuta. There are a lot. There are a lot, a lot, a lot, a lot.
Ehe. I have all the time.
Yeah, there are a lot.
Niko na time.
If your time would be taken back, eh? There are a lot. Some I cannot even say online, I think.
Kwa nini? Mfano mbili tatu.
For example, that I would have loved to have a brother and a sister. Yeah? So, that I cannot say is my mistake ama makosa yangu. Yeah.
Is that a conversation that you've had with your parents?
Yeah, but I understood on their ground.
Wanasema nini?
It was just medical ground. So, there, yes.
Okay.
It was on medical ground.
Nini kingine?
Hizo zingine tuseme tu za kupita tu. Being a young guy una grow, there are a lot of things you do hapa na pale. We sometimes unakaa unasema, "Ah, if I can be taken back, I can rectify this." Eh? Yeah. So kila mtu akona regrets zake tu in one way or the other.
Okay.
Yes.
Nani unaadmire kwa hii industry?
Yeah, content creation.
Yes.
To be honest, you and Cleopas Awinja JPT, when I started listening to radio, yani mimi ningekaa kwa nyumba nikae, you are the first person wewe. Siku hizi anaita Captain Otoyo. Na alikuwa Mambo Mseto, William Tuva. Ningekaa kwa radio the whole day listening to the three of you.
Are you serious?
For sure, for sure.
Niko humble kidogo.
Unafaa ukuwe sana.
Hiyo collabo lakini it was good when it lasted.
Ilikuwa inaanza saa 9 if I'm not wrong.
Yeah. Yes. 3 to 7.
So ninge switch nianze na Mambo Mseto, William Tuva. Ikifika saa 9 ni change nisikize tu JPT, Cleopas Awinja and Massawe Japani.
JPT. Jamak. Jamak Per.
Kasheshe za Awinja.
I know.
Yes.
Yeah.
Very nice.
Niko naye JK Sirkal. Yes, unampata katika mitandao ya kijamii. Una nafasi ya kuweza kumuuliza maswali na kupatia nafasi sasa hivi kuweza kusema nami. 22494 namba yangu ya SMS. Inakuwaje mara nyingi manake nikikuona kwa videos, in fact wacha producer anitafutie, kuna kasauti na ka confidence kengine uko nako, lakini right now you seem shy.
Ah, no.
Yani ni kama personality tofauti tofauti zinagongana.
Zimebadilika.
So in this case nitakuuliza tu, personality yako ni gani? You an introvert? Are you an extrovert?
Now this is me. Though you see me now, this is the real me.
Hauna mambo kwa video ndo natusumbua.
Sinanga mambo mingi. Kwa vile unajua sasa niko peke yangu ama ni skit tumeunda sasa tunachachisha kidogo.
Yeah.
Yes.
Ngoja kwanza cha nicheze yako moja hapa.
Amera bwana unasema nini?
Ati Gen Z.
Sasa kiwanja, pap. Now the floor is now left for lawyers. Lawyers say they want to move from one TV station to another, one radio station to another, with just one vocabulary in their mouth, one word in their mouth. Ni as if mane mane kisomo. The law is very clear. They are going to be asked questions. Wanajibu tu, the law is very clear. They will be asked, what is the definition of withdrawing? The law is very clear. Omera lawyers, the law is very clear, Jokaba. Law, clear. Funny how things change that the Generation X, eh? The strict Generation X hai wako kwa TV. Wanaona akina Liam have taken over the street, Omera. Akina Shiro wa Mafo, Mary wa Malava. Wanaruhusiwa tu kitoa moshi, wanashika ka, wananusia, wanarudishia ubila, wanasema wanataka yenye iko na mint flavor. Saa hii unaingia tu kwa nyumba ukiwa we ni Generation Z, unaingia kwa nyumba tu unaulizwa, kababa, unataka nini? Unasema stew na chapati, inatengenezwa mara moja. Saa hizo baba yako wako kwa mgongo anakufanyia aromatherapy. Mama yako anakuuliza, kababa, is your leg hurting? Anakufanyia physiotherapy. Saa hii Generation Z wameamua. Unaulizwa tena, kababa, what do you want? Unasema ring light na iPhone ni ya content tupu, na content you know ni hashtag. Hey, omera Generation Z.
Kama iko kitu I think I need a refresher course on it ni maneno ya traffic light. Hey, omera traffic light hii Nairobi imenichanganya. It is the only thing when I'm driving takes me to a state of sixes and seven. I know most of you don't know English. You don't know what sixes and seven is, a state. Mano iluongo ni confusion. I tell you, traffic light kwanza ipate masaa mimi ndio niko mbele, watu wengine wananitegemea hapo nyuma ati niende. My friend, I will only move wakipiga horn. It is when I know that, oh, it is we should move. Traffic light imefanya polisi aniandikie karatasi karatasi. Yaani polisi tu akiniona tu hivi mikono, polisi akiniona tu hivi mikono. But it's not their fault, it is my fault. Hizo colors zinanichanganya. Mulisema red in school. I think they said when you see red, that means go. When you see ginene gichagen green, green means stop. Ile amber ama wanaita kind of yellow, that one means now don't stop kabisa, kanyaga mafuta. Omera, traffic light inanichanganya hii Nairobi. Kwanza ipate ni traffic light ile iko na arrow arrow. Omera, mano tukoro giwita ni chuth. Another thing is huyu mama ya Google Map. Ukiweka Google Map unaenda mahali hujui, alafu tufike at a roundabout. Ma huyo mama ananichanganya. Unasikia tu at the roundabout take the first exit. First exit ni mane, second exit ni mane. Omera, those are the only two thing in driving in and confuse. It is called a state of 6 and 7. Jomakia Kizungu. We the Homa Bayans, Kizungu waler number chiel. You saw the Homa Bay chaplain, the guy prayed in Kizungu kubwa kubwa, even His Excellency busted in laughter. So don't joke with us in Kizungu. One jo Homa Bay, number D, Homa Bay malo malo.
Unasikia ngaje ukijisikiza, by the way?
Sasa normally I'll be honest, mimi nikishafanya, I don't go back listening to myself.
Eh?
I always just find and say, "Ay, ay, ay, huyu ni bibi." So I don't listen to.
Aki.
I only come back to it.
Aujisikizi kabisa?
Nitarudi tu wakati sasa imeshika moto, now people are sending it to me.
Eh. Yeah.
Then I'll go back and say, "Oh, kumbe ilikuwa ni kali."
Ah, okay. Oh, oh. Yeah.
Yeah, ni ile unafanya unasema acha niachane nayo iende.
Kando na ya Mercedes Benz ku trend, ni nyingine gani?
So it is from then I realized that watu wanataka tu kuona to the bragging Luo in me. So I decided to do every content nafanya ni tu ule Mjaluo tu huyu alishafika ameweza, in life, yeah.
Yeah.
That's what now nikastick nayo. And everyone that nimefanya, nashukuru imeenda poa.
Uoni, okay. Uoni at some point inaweza kuwa monotonous?
Yeah, I tried ni kuhepahepa because if you check my former skit ama hizo nilianza nazo, I used to imitate everything, everyone, the Luhya, the Kikuyu and everyone.
Yeah. Yeah.
But they were not doing that well. Like nikifanya ya Mjaluo.
Yeah.
So I did like three to test the water. Nikaona hizo ndo zinashika. I came back doing what I was doing ya kujaribu ku incorporate every tribe, everyone. Nikaona watu wanasema, "Ah, no, hii si wewe, we stick hapa." So I tried sticking on that just to carry the Luo Nyanza at a whole.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay. Wow. Okay.
Yes.
Niko naye GK Serikali, unasalimiwa na Ben Orenge na kuona Ben Orenge ukiwa Ongata Rongai, unasema msalimie sana, I'm a big fan.
Yes, thank you.
Tuko pamoja, nashukuru sana. Okay, iwapo kwamba ungependa kuwasiliana nasi, GK Serikali ndio jina lake rasmi, atakuwa anajibu maswali baada ya muda usiokuwa mrefu. Alright. Basi Masika Mwema inachezea Radio Jambo. Karibu sana kwenye kipindi. Kama ndio naasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Niko naye GK Serikali. Nasema hello MJ, I'm Dennis or Eroba kutoka Lang'ata. GK akwambia ukweli, huyo GK ni GSU, utawala aseme ukweli.
Watu sema hivyo, I don't know why.
For real.
I don't know the physique ama namna gani watu penda kusema hivyo.
Hawaamini wewe ni content creator, wanasema unacheza chini ya maji.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini. Hawaamini, hawaamini.
Really?
Yeah.
Okay.
I don't know who they are confusing me. He's not the first person to say that.
Okay. Oh, so si kitu ambacho umesikia kwa mara ya kwanza.
It's like four or five people nimesikia wakisema tu.
Okay. Familia?
Familia ya married person. Yeah.
Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Eish. Uliamua?
Mi sasa nimeamua kwenda enda.
Yes.
Ndio umekatia hapo ama bado unasonga?
Na bado tunaendelea.
Bado mnaendelea na uchumi gani?
Niko peke yangu. I need a team. Si ndio hii mnarekebisha kila kitu.
Ndio hii.
Ndio hii mnarekebisha kila kitu, itakuwa sawa hapo mbele.
We, hebu ngoja kwanza kurekebishwa alafu jue kama utaongeza.
Ndio maana nimesimamia hapo.
Nimekurumia hapo kwa diaper.
Nimesimama hapo kwanza.
We are not boarding. Anyway, tukimalizia maneno yako ya mwisho ni yapi, ungependa kusema nini kwa mafans wako ambao wanakufuatilia kwa ukaribu?
Yes. Ile tu ningesema mi nashukuru. It has not been easy to being accepted to the level natembea, watu wanani accept, or meeting people and they say, yeah, you inspire me a lot in what you do. I would love to be like you some days in doing this content creation. So all I can say is that I'm much, much humbled. Na nitazidi tu kufanya ile kufurahisha watu na kuinspire those who want to be inspired by this journey of content creation, especially in the Luo vibe that I do it on. Yes.
Okay. Na mara nyingi unatumia lugha ya Kiingereza?
Kabisa. Mara mingi natumia Kiingereza kumix na Kijaluo kidogo, we call it the Ingluo. Yani to show the reason why I do it in the way I speak it.
Okay.
So, unaona nimesikia ukizisikiza, unasikia kuna Kijaluo ndani in between.
Yes. Yeah.
Yeah, ndo ile aone hii ni typical Luo guy. You know there's no English without adding a Luo in it.
Okay. Hakuna
Ah, kuna Mjaluo ataongea 100% English kabla hajaongeza donge.
Kijaluo tu. Lazima tume
Amera bwana. I was saying, listen here bwana.
Yeah.
So mpaka the flavor in it, the Luo imeingia kidogo.
Yeah. Oh, okay.
Yes.
Tutarajie nini kutoka kwa kazi yako?
Just more video of the proud Luo man that I am. Yes. Kuzidi tu kuwafurahisha tu.
Okay.
Nothing less, nothing more.
Okay.
Yes.
Okay. Uko muhumble lakini kwa video ni watu wawili tofauti.
Hapana bwana, ni venye sasa it is the first time I'm here sasa. Yes, but there's no humble Luo. That is a pretender. I was just pretending kabla sasa unipe hiyo flow.
Okay. Okay.
Unajua hii imekuwa ni kama ni interview. Huwezi leta kiherehere kwa interview.
Ni si kama ni interview.
Utafutwa kazi. Interview ya kazi.
I know. Sa
Unaweza futwa kazi uambie, "Ai bwana, you are too much of noisy."
GK Serikali.
Yes, serikali matiyo.
Majina yako kamili by the way?
Mimi naitwa Victor Odede.
Okay. Okay. Why GK though?
Victor Odede. GK now started. Hata I don't know who gave it to me, to be honest. Pale nimekwambia mimi ni mtu wa Jogoo Road, pale Salem. So during that time kitambo kidogo, I think it was 2010, Gor Mahia ilikuwa inapenda kuleta fujo sana, whether they win they lose, mpaka wao ndo wangekuwa majenzi wakuja hapa town wasumbue on the weekends. So one time a guy tu from nowhere alinipata nikifanya hapo kwa supermarket, na ilikuwa ni siku Gor inacheza.
Ndio.
So the guy insisted hapo, wewe unafanya nini kazi na leo ni siku ya GK inacheza, toka kazi, wewe ni GK.
Yeah.
So he meant Gor Kogalo, Gor Sirikal.
Okay.
So muhindi akiwa nyuma anasikia venye huyu jamaa ni vuruta vuruta, yeye akadhani, yeye akashika ule jamaa anaita GK.
Oh.
So muhindi the next day yako tu, wapi ile GK, wapi ile serikali?
Okay.
So the name stuck from there.
Oh, okay.
Yes, yes.
Gor Kogalo.
Gor Kogalo, Gor Sirikal.
GK. Okay.
Yes.
Okay. Ukitaka kusema asante unasemaje kwa Kijaluo?
Erokamano.
Erokamano, erokamano GK, na kila laheri kwa kazi yako.
Yeah. Yes. Nice.
Sawa.
Thank you.